Sasa huyu Yesu Kristo akatuchanua katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 22 ya kwamba taa ya mwili wako ni macho yako, na taa ikiwa na shida, mwili unajaa giza. Lakini taa ikiwa na nuru imeangaza, iko sawasawa, mwili wako unajaa nuru. Kwa hivyo shida si wewe, wewe mrembo, shida si wewe umesoma, shida si wewe, ni mtu wako wa ndani, yaani macho yako ya kiroho haivuti mwangaza wa kutosha wewe kukubalika. Yaani macho yako ya kiroho haivuti neema, haivuti upako, inavutia tu roho ambazo ni chafu, inavutiwa tu kukataliwa, inavuta tu kukataliwa, inaweka ndani ya mwili. Taa yako ya kiroho inafuta tu kukataliwa, inafuta tu kukataliwa. Sasa unakuta ya kwamba wewe ukubaliki na uko sawasawa na una akili sawasawa. Kwa hivyo wapendwa, wewe hauna kasoro, uko sawasawa, uko mrembo, lakini hiyo refu ufiki na unapambana, unang'ang'ana, unapambana, unang'ang'ana, unapambana, unang'ang'ana, unakutanga hata wengine wanaendaga wanasimama na sadaka, lakini all of a sudden wanaremain vile vile walikuweko, kwa sababu taa yao ya ndani inavuta giza, badala ivute nuru, inavuta giza. Sasa utakuta ya kwamba huyo mtu ameanza kujikataa, huyo mtu ameanza kukosa kujikubali, huyo mtu yani ajiheshimu. Unakutanga watu wengine wanaingia kwa ulevi, wengine wanaingia kwa ukahaba, wanapika umalaya vizuri, kwa sababu walikosa kujua ni nini kinaendelea katika maisha yao. So kama unataka wewe uwe mtu ambaye ni wa kufaulu, unahitaji mtu wako wa ndani, yani macho yako ya kiroho yakuwe clear, giza iondoke, giza iondolewe, giza iende mbali na wewe, kisha macho yako ya kiroho yaanze kuvuta mazuri, yaanze kuvuta neema, yaanze kuvuta kibali. Sasa utakuta ya kwamba kila pahali unaenda, unaenda na unakubalika. Kila kazi ukianza inaenda na inakubalika. Kila biashara ukianza inaenda na inafaulu. Wale ambao mnapambana kuingia kwa kina ndoa, unashindwa, miaka imesonga, kwa nini hujapata ndoa? Uko sawasawa. Ni kwa sababu ya kwamba macho yako ya ndani yanavuta giza giza. Si tukikuangalia hivi na wanaume akikuangalia namna hivyo, wanaona ya kwamba wewe ni mwanaume wenzao. Mwanaume akikuangalia hivyo anaona wewe ni ndume. Mwanaume akikuangalia hivyo anaona wewe si wife material. Mwanaume akikuangalia hivyo anaona wewe hufai. So kwa sababu nini? Macho yako ya kiroho yanavuta giza, yanavuta giza. Kuna mtu ambaye anatafuta watu ambao ni wa kufanya biashara na wao, lakini imeshindikana. Wale ambao wanamuona wakienda kufanya deal wanaondokea. Kwa sababu nini? Macho yao badala yafute nuru yanafuta giza. Sio mtu akikuja akikuangalia, mkienda kuongea na namna hivyo, anaangalia anaona wewe ni conman, anaona wewe ni mwizi, anaona ni kama wewe utamgeuka. Kwa sababu nini? Macho yako yanavuta giza, macho yako yanavuta giza badala yafute nuru. Najua kwamba kuna kitu unaelewa, kuna kitu unaelewa. Kuna mzazi ambaye amehamisha mtoto kuanzia hii shule mpaka ile ingine, anampaka anamwandikia walimu wa tuition, anafanya juu chini ili aone ya kwamba mtoto wake ameperform kimasomo, lakini ikifika wakati wa mtihani, badala huyo mtoto aperform vizuri, unakuta ya kwamba yeye anaanguka kila kitu, anapata grade ambayo ni ya aibu. Kwa sababu nini? Macho yake ya kiroho iko na shida, macho yake ya kiroho iko na shida. Badala ifute yale masomo mazuri, badala ifute kufaulu, badala ifute kuona mtihani, inafuta giza, inafuta giza. Mtoto akienda kwa mtihani, akiangalia namna hivi, anaona mtihani hakuna kitu anaona. Akiangalia makaratasi anaona giza, akiangalia makaratasi usingizi unashuka, akiangalia makaratasi anaona ni kama ameshinda, lakini matokeo unakuta ya kwamba hajapata ule mtihani, hajapata ule mtihani. Kwa sababu nini? Mwili uko na shida na imeletwa na macho ya kiroho yanavuta mabaya, yanavuta kiburi, yanavuta kutoelewa, yanavuta ujinga.
So kutoka leo mpendwa, jua ya kwamba mwili wako unahitaji nuru na utaletewa na macho ya kiroho. Ikiwa sawasawa itavuta, ikiwa mbaya basi wewe ngoja giza katika maisha yako, na najua kwamba Mungu akubariki na akutende mema.